Mafuta yatashuka bei na serikali haitofidia bei tukihamia Mangapwani, na katika mwaka huu nafikiri tutaweza kuhamia Mangapwani inshallah mwisho wa mwaka, kwa sababu tayari process za kujenga bandari zimeanza, hasa ya kupokelea mafuta kule Mangapwani zishaanza kutangazwa tenda na shirika la bandari. Kwa hivyo tunasubiri tu utekelezaji wake karibuni, na tutafaidika Wazanzibari kwa kupata mafuta ambayo hayana kodi za upande wa pili wa jamhuri. Kwa hivyo zitakuwa na kodi za upande huu tu ambazo itapunguza sana bei ya mafuta. Sababu mafuta yanapokelewa katika bandari za Dar es Salaam, Tanga. Sasa zinakuwa zinachukua sehemu ya mapato, yani ya kodi, mfano kama vipimo, pia customs inachukua pia usafirishaji wake wa mafuta kutoka bandari ambayo inachukuliwa mafuta mpaka Tanga au Dar es Salaam inakuwa inaingia, na alafu pia tunaingiza zile harama za huku pia. Huku pia kuna taasisi ya viwango, kuna wapimaji wa mafuta, kuna pia harama za usafirishaji mpaka hapa. Lakini ikitoka bandari ya moja kwa moja mpaka Mangapwani itapunguza hata ile harama ya usafiri. Kwa hivyo tunatarajia sana ikiwa tunanunua huko kwenye, yani original huko kwenyewe, itakuwa zaidi, yani tunapata pengine kwa bei nafuu. Kwa hivyo ikija hapa zitakazoingia ni zile ambazo ziko katika sehemu ya Zanzibar tu, na haitakuwa yanatoka Dar wala yanaingia kwa Dar es Salaam. Manake kule mpaka storage pia unatakiwa ulipe. Kwa hivyo tukiangalia kama storage itakuwekwa hapa hapa pia tutafaidika sisi.